Moja ya changamoto kubwa zinazowakumba wanafunzi ni matumizi ya mitandao ya kijamii. Hi, hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kupunguza matumizi ya mitandao ya kijamii ili uweze kufanikiwa katika masomo yako. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Mbinu namba moja ya kupunguza matumizi ya mitandao ya kijamii, tunasema punguza idadi ya applications au mitandao ambayo unaitumia. Punguza idadi ya mitandao unayoitumia. Kwa mfano, unakuta mtu una Facebook, una WhatsApp, una WhatsApp GB, unatumia hizi Google Chromes, unatumia sijui Telegrams. Yaani unajikuta una idadi mambo ya Instagram, una idadi kubwa sana ya social medias ambazo zimekuzunguka, kiasi kwamba ukianza kutembelea peji moja baada ya nyingine unaweza ukatumia zaidi ya nusu saa au saa zima au kutwa nzima, kwa sababu kila sehemu utatumia muda mwingi kwa ajili ya kufanya zile conservation. Kwa cha msingi, punguza idadi ya applications ambazo unazo katika simu yako. Kama umeamua kutumia WhatsApp peke yake, kama umeamua kutumia Instagram au kutotumia kabisa social media, itakuwa ni jambo mojawapo la kupunguza ile addiction, kupunguza ile muda mwingi kutumia katika mitandao ya kijamii. Jambo la pili tunasema zima data. Watu wengi wanakuwa wanaacha data wazi. Ukiacha internet ikiwa on, maana yake kutakuwepo na notification zitakuwa zinaingia kukujulisha kwamba fulani kafanya hiki, message fulani imeingia, kitu fulani kimekuwa hivi. Kwa hiyo utakuwa unaacha kazi zako na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kimeingia kwenye simu yako. Kwa cha msingi unachotakiwa kukifanya, hakikisha unazima data kama hauna matumizi na simu kwa muda huo. Utakuwa unawasha data kwa muda maalum kuliko kuacha data wazi muda wote. Jambo la tatu tunasema panga muda maalum wa kutumia mitandao. Inawezekana kweli kuna vitu unahitaji kuvipata, lakini sasa unaweza ukasema mimi nitakuwa natumia simu yangu saa 6 mchana na saa 12 jioni. Huu muda wote unakuwa hauwezi kufungua kitu chochote. Hii nayo itachangia kupunguza matumizi ya muda mrefu. Kwa hiyo panga muda maalum, ni muda gani ambao utahitaji kutumia simu yako katika mitandao ya kijamii. Ya? Tofauti na hapo, usipofanya kupanga muda maalum, maana yake muda wote utakuwa ukitumia simu katika mitandao ya kijamii na kujikuta kutwa nzima unatumia muda mwingi katika mitandao ya kijamii. Jambo lingine ni kwamba acha kununua bando au data kama hauna kitu cha msingi unachokitaka katika mtandao. Kuna watu wengi wamekuwa na matumizi ya bando kwamba mtu lazima anunue tu data. Hamna kitu cha msingi anachokitafuta kwenye mtandao, lakini data anakuwa nayo. Kwa hiyo ukiona data na hauna kitu cha msingi ambacho unakitafuta kwenye mtandao, utaishia nguvu zako zote utaziishia kuzitumia katika kuhakikisha unatembelea ile mitandao ya kijamii, unaangalia vitu ambavyo havina maadili, au unaishia tu kuchat kwenye magrupu mradi tu data yako iishe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaponunua bando basi una jambo la msingi unahitaji kulifanya. Tofauti na hapo, acha kununua bando kama hauna jambo la msingi ambalo unataka kulifanya kwenye mitandao ya kijamii. Jambo lingine la kutaka kupunguza muda mwingi wa kutumia katika mtandao wa kijamii, tunasema acha kukimbizana na data. Yaani kwa mfano umenunua bando linaisha labda saa leo labda jioni, na sasa hivi labda ni asubuhi, na ukiangalia una zaidi ya GB 2, GB 3. Kwa hiyo mtu anataka aanze kukimbizana na ile data kwamba siwezi kuiacha i expire. Kwa hiyo anajikuta anatumia muda mwingi sana, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, mradi tu ile bando liishe. Acha kukimbizana na internet, acha kukimbizana na data, kwa sababu ukifanya hivyo muda wako mwingi utajikuta unaishia mle azifu kwamba unawakomoa, lakini kumbe wewe ndio unapoteza muda wako katika mtandao wa kijamii. Jambo lingine la kufanya, kama tayari umeshaathirika na unajiona kabisa kwamba huwezi, basi tafuta kitu mbadala tofauti na simu, kwa maana kwamba jaribu kusoma labda vitabu au kutafuta kitu mbadala ambacho kitakaa ku replace ile nafasi ya simu, kwamba simu kipindi ambapo ungekuwa unatumia simu yako sasa unaweza ukawa unasoma vitabu, unasoma hadithi, au upo katika eneo jingine ambalo halina mahusiano yako wewe na simu. Hii itakusaidia pia kujikinga katika matumizi ya simu kwa muda mrefu. Na jambo la mwisho kabisa, japo sijamaliza, tunasema kwamba Kaa mbali na simu yako. Kuna haja ya kuweka mbali simu. Hivi ushai kufanya imagination pale unapokuwa labda hamna umeme, umekatika ni muda mrefu, unagundua kwamba una muda mchache sana unaokuwa unautumia na simu kwa sababu chaji inakuwa haipo. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kukaa mbali na simu. Unaweza ukawa unaiacha nyumbani, unaweza ukawa unampa mtu tu aondoke nayo, unaweza ukawa unaifungia mahala, mradi tu uwe mbali na simu, kuwa alone for the time, ili kwamba hii itakuwezesha kwamba ukishakaa hivi kwa muda mrefu utazoea na kuona kwamba simu is not, kwamba sio kitu cha muhimu sana kuliko ambavyo upo navyo kwa sasa. Nahisi haya ni mambo ambayo mwanafunzi ni jambo la kuzingatia kabisa. Ukifanya hivi utajikuta muda wako mwingi unaotumia kwenye masomo na sio katika mitandao ya kijamii. Is me Teacher D. If umeenjoy au umepata kitu na kitakusaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika hii channel. You are welcome.